Anapata ushindi mnono mabao 4-1 Benjamin Mkapa dhidi ya Singida Big Stars. Ushindi wa leo mnauzungumziaje?
Singida sio wabaya. Singida ni wazuri. Wamepata nafasi wameshindwa kuzitumia. Yanga imepata nafasi imeweza kuzitumia. Ila linesman, refa anakuambia offside na sio offside.
Fiston Mayele anapiga hat-trick kwenye ligi kuu. Hat-trick yake ya kwanza kabisa kwenye ligi kuu. Unaizungumziaje performance yake ya leo, lakini pia hata mabao matatu ambayo amepachika leo?
Usizungumzie ligi kuu, sema na klabu bingwa alipiga hat-trick na katoka na mpira. Kwa hiyo usizungumzie tu huku kwenye nchi yetu. Zungumzia na kwenye klabu bingwa alipiga hat-trick ya kupiga. Alipiga. Aliondoka na mpira. Basi ni mchezaji mzuri kuliko wazee wa ngada.
Watani wako nakwambia kwamba mechi walijua mapema kama mechi ni ya mchongo hii ya leo.
Hata sisi tulijua jana mechi ya Namungo ni ya mchongo.
Kivipi?
Wewe umezungumza watani na sisi tulijua kwamba mechi ya jana ni ya mchongo. Nataka nikujibu nini bro?
Sasa mbona ya jana ilikuwa ngumu sana, wameshinda.
Ya jana ilikuwa ngumu kwa sababu wale wanakula unga sana bro. Sisi hatuli unga, sisi tunakula miogo. Ukienda kliniki tu yule nesi ambaye anampimisha Faisali anakwambia mpe mtoto unga wa muogo wa uji, uji wa muogo ili apate lishe. Hata utakujaje kumfananisha na mtu ambaye anavuta ngada, ambaye yule akikaa stendi lazima afanye hivi? Kuna nguvu gani bro?
Simba anavuta ngada.
He, wewe hujui. So uza unga. Kocha wa makipa amekamatwa na nini? Serikali yenyewe imeongea. Wamekamatwa na madawa ya kulevya.
Okay. Tuje hapa, mnaongoza ligi sasa kwa mko juu kwa alama nyingi kidogo na ambao wanawafukuza. Unaizungumziaje hii? Unahisi Yanga ataweza ku maintain na kwenye performance yake hii mpaka kwenda kuchukua ubingwa?
Ligi ni ngumu na hakuna timu nyepesi. Na ndio maana wako ligi kuu. Hivyo basi kila timu inatakiwa kupambana. Usidharau mechi.
Wengi kabla mechi ya leo walizani mechi ya leo itakuja kuwa ngumu sana kwa Yanga kutokana na wachezaji ambao waliwahi kuchezea Yanga hapo awali, labda watakuja kuikamia na kuonyesha watu kama sisi tuliondoka Yanga kwa makosa, lakini uwezo bado tunao.
Sio wachezaji waliocheza tu Yanga, hata Kagera umemwona leo alikuwa na uchu sana na magoli.
Lakini mambo yamekuja ndivyo.
Lakini kwa ubora wa kikosi cha Yanga, wewe mwenyewe umeona Kagera amejitahidi kwa uwezo wake. Mpira wanaocheza Yanga saizi ni kama kuvuna mpunga kule Mbalali. Saizi mchele, debe la mchele inauzwa 70,000 ndugu yangu. Kwa hiyo Yanga usifananishe na kitu chochote. Yanga ni dhahabu ya Geita, Yanga ni dhahabu ya kutoka Mwanza.
Nahisi kwa sasa hivi Yanga kweli ndio hakuna kabisa wa kumfunga kwenye timu za ligi kuu.
Ligi kuu kuna timu 16 na zote zimepanda ligi kuu. Na kila moja mpaka inapanda ina uwezo. Na Yanga ni bingwa mtetezi. Basi Yanga anajitahidi kwenda kutetea ubingwa wake ili asiudondoshe, si ndio? Hakuna timu mbovu. Kama timu mbovu isingeshiriki ligi kuu. Hivyo basi sisi kila timu tunaiheshimu. Unaona? Hii ni ambacho ni ya 46.
Venus.
Yanga inafikisha, si ndio? Basi sisi tunataka tufikishe ya 50, hata na 5 hata ya 60. Tusifungwe. Lakini ligi saizi ni ngumu. Hakuna timu nyepesi. Kila timu inatamani isidondoshe alama tatu. Lakini inapokutana na Nabi, awe lazima iangushe pointi 3 kabisa.
Nakutana na Nabi.
Nabi.
Siku hizi kwanza tuite wananchi, tuite wazee wa 4G. Wazee wa 4G. So wananchi tena, tumebadilisha jina blaza.
Kiwango cha Fiston Kalala Mayele design kama walikuwa wanakibeza hivyo, wanasema kwamba oh, kafulia, hakuna kutetema tena leo. Mwisho wa siku leo amefanya maajabu.
Nimesema toka juzi tunaongea na waandishi wa habari. Nadhani kauli yangu inaelekea kuendelea kutimia kama kawaida. Fiston Kalala Mayele ni mchezaji mkubwa na lazima aonekane katika mechi kubwa. Mchezaji mkubwa siku zote anaonekana sehemu muhimu, mechi kubwa anafanya mambo yake makubwa. Fiston Kalala Mayele ni player ambaye hauwezi kumfananisha na mchezaji yoyote hapa Tanzania. Blaza, achana na Fiston Kalala Mayele, ni moto mwingine huo.
Kwako kiongozi Fiston Kalala Mayele unamzungumziaje?
Huyu jamaa achana naye. Alafu kama alivyosema Uchebe, yule jamaa unajua siku zote fuadi yoyote mwenye akili zake, fuadi yoyote ajituma, anaonekana katika mechi kubwa ndo ambaye anaonekana. Umemwona Fiston Kalala Mayele, kaonekana kwanza Misri. Katoka Misri, akaja akaonekana nani? Na nani? Juu hapa tutoka tu Misri tukachana nani hapa tukapata pointi moja Mwanza. Kwa nani Kagera. Katoka kwa Kagera kaonekana leo, yani leo ndo kaonekana. Ujue katika ligi timu ambazo zimejiandaa ziko nne tu. Yaani hamna mtu asiyojua, hata nyinyi mzee kama ulijui. Ya kwanza Yanga, kuna Azam, kuna Singida na nani huyu Geita Gold basi.
Itago.
Ni timu ambazo zimejiandaa kwenye ligi hii. Ni timu nne tu. Kwa hiyo leo Kalala kuna nani Mayele ameonekana kwenye timu kubwa. Kwenye mechi kubwa ndo ambaye Kalala nani Fiston Kalala Mayele ameonekana. Singida sio watoto wadogo. Singida amejiandaa. Singida na wenzetu wa Singida wako vizuri. Hata kutoa mchezaji mmoja mmoja Singida na wenzetu upande wa pili walaunga. Lakini Singida wako vizuri. Na leo Mayele katetema mara tatu. Alafu mtu anasema kileleni kuna baridi, muongo huyo. Ukiona kileleni umekaa kuna baridi, hujapata mtu akutetemesha baridi ulitoe. Sisi tumekaa kileleni leo dakika mbili tumetetemeshwa. Ujue la kileleni ukishakaa yani, ujue ukikaa kileleni, ukipata mtu kutetemesha namna hii, si baridi unakuwa unalitoa lile.
Moto ujue hujafika. Moto ukifika lazima utoke.
Kwa mpaka sasa mimi najisikia joto nipo kileleni hapa. So wale watoto walikaa dakika mbili tu, oh baridi. Yeah. Sisi tumekaa baridi, tumekaa kileleni na tumetetemeshwa, baridi tumeitoa, tunajisikia joto sasa hizi hapa.
Hawajazoea. Hawajazoea kukaa kileleni. Hawajazoea.
Ana joto kweli kweli yani rafiki yangu yani.
Hawajazoea kukaa kileleni. Kileleni ni sehemu ya Young Africans, kileleni. Unajua siku zote kama mwanaume kamili kama Fiston Kalala Mayele, unaona hapo timu kubwa Young Africans imefanya vitu vikubwa. Ukiangalia timu kama ile unavyoona watu wana performance, sio mchezaji mmoja mmoja. Timu kubwa inashinda 4, watu wametimia, watu wapo 11. So timu kubwa inashinda goli 5, watu wapo 8, si watu wapo 7.
Watu wako saba. Wako saba.
Unakuja unajisifia. Oh, mimi balaa natembeza boli, unatembeza boli kwa watu 8 baba.
Unamaliza maneno. Watu wako saba.
Watu wametimia wako 8, mastweka wamechukua mabrazili wao wakimchongo za vitumbua wabuza, wamaleta pale Brazili huko Katari. Brazili hawezi kucheza, Brazili anacheza hapa.
Subiri blaza, ngoja kwanza nikwambie.
Yeah.
Wale sio kama Brazil wa mchongo. Wale wa Brazil wamekamilika kabisa. Ila wamekutana na timu kubwa.
Timu kubwa.
Ndio maana wa Brazil wamepotea. Wa Brazil wote sisi tumewaona kule juzi kule mkutana nao. Wa Brazil wamewaka. Na Brazil wale wa Brazil kabisa wamekamilika wale. Tena wajua bolu. Sema alikutana naye nani? Mpaka Brazil aonekane. Kakutana na mtu mkubwa, ushanielewa? Na timu kubwa inaonekana katika nchi hii, timu kubwa ni moja peke yake. Wengine wote wanafuata upepo tu. Ushanielewa? Huyu mgaji mtu mkubwa. Jana tumeona hapo Topolo. Mwenyewe usimuona shehe wangu Topolo wa jana ule.
Tumeuona.
Alafu abaki tu Singida tawi lao, Singida tawi lao. Na sisi tunawauliza, Mayele aliwafunga kwenye ngao ya hisani mbili. Je, tawi letu nalo?
Jana nao wamecheza tawi lao. Mbona hawajawafunga 4?
Huko tena nao tunawauliza sisi. Kaele aliwafunga, Mayele aliwafunga kipindi cha pili. Goli mbili kwenye ngao ya hisani. Nao tawi letu. Watuambie tawi letu nao vile vile. Basi kama ni basi ligi mzima wote sisi matawi yetu. Ila sisi tunawaambia. Tangu mwaka sisi tuwaambia kwa wanavyoanza kusajili. Wasajili, yani wasajili wawe na serious, na katika usajili wawe na serious na kuleta makocha. Hivyo wewe uko serious kabisa unataka ubingwa, unamleta kocha hajawahi kuchukua ubingwa wa nchi hata mara moja.